Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena kanisa.
Amina.
Namshukuru Yesu kwa kweli, neema ya Yesu imetubeba. Tumsifu Yesu.
Amina.
Waimbaji, mnaweza kukaa, kwa sababu mimi hupenda kutambua wakati. Siku kama ya leo kuna shughuli nyingi sana, kwa hivyo tunaenda kwa kiasi. Si neno linasema hivyo? Namshukuru Yesu kwa kuwa amenilinda pamoja na familia yangu wiki nzima, na hata siku ya leo ameniongoza ili nikaweze kupatikana katika kusanyiko hili ili tukamwabudu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo sifa tunamrudishia yeye, maana hakika mambo ambayo Yesu anatenda katika maisha yetu ni mambo mema na ni makuu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo tunayo sababu ya kumshukuru huyu Yesu. Sitaongea mengi sana, wacha tuombe kwa ajili ya neno la kwanza la Mungu. Tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema ni asante. Imekupendeza sisi wanao kuwa mahali hapa kukutanika, kama vile ulivyosema ya kwamba tusikose kukutanika kama desturi ya wengine. Baba, nimesimama mbele za wateule wako, si ya kwamba ninafaa, bali wewe ndiye unayefaa zaidi. Ninaloomba kwako tu ni unitumie kama chombo, ili neno lako Bwana likaweze kufikiria watu wako. Baba, watu wako wasinione mimi, bali wakuone wewe ndani yangu. Fungua masikio yetu ya ndani na ya nje, ili tukapate kusikia na kufahamu neno lako jinsi unavyotaka tukaweze kuenenda, na utukufu na heshima vikurudie wewe. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kusadiki, amina. Tumsifu Yesu. Tutafungua katika Biblia zetu. Ninaamini ya kwamba kila mmoja ako na Biblia yake, maana hii ndiyo silaha ambaye tuliachiwa. Tumsifu Yesu. Tutafungua katika Biblia zetu katika kitabu cha Wagalatia mlango ni wa 6, kuanzia hapo penyewe, yaani kuanzia 1 hadi 10. Wasomaji, najua mko tayari.
Kitabu ni Wagalatia mlango wa 6 mstari wa kwanza inasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio. Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Huyu ni mtumishi wa Mungu. Tulia kwanza, msomaji wangu. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa akifundisha kusanyiko kama hili, lakini sehemu ya Wagalatia kule. Tumsifu Yesu. Anasema ya kwamba ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, sisi walio wa roho wamrejeshe mtu yule kwa roho. Tumsifu Yesu. Pia anaonya ya kwamba wewe pia ukijiangalia usije ukaanguka kama yeye. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtu ameghafilika katika kosa. Mnajua katika safari ya imani kuna milima na mabonde. Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi nilipookoka, nilipohubiriwa neno nikalikubali. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikaingizwa katika mambo ya kumuomba Mungu ama kuanza Kufundishwa mambo ya wokovu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Nikaingia kanisani, nikaanza kufundishwa mambo ya Mungu ambayo mimi sikuwa nimeyajua ama kuyazoea. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa nilipokuwa naendelea nikaona hii mambo ni magumu sana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa sababu ni kama umeingia katika kifungo kingine, hauko huru tena. Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi nikasema afadhali nirudi kule nilikokuwa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kwa sababu unakanywa hii, usifanye hii, usifanye hii. Lakini nasema haya mambo ni magumu sana. Tumsifu Yesu.
Amen.
Wakati mwingine niko kanisani, wakati mwingine nimerudi kule. Tumsifu Yesu. Naona hii mambo ni ngumu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Siku moja yule aliyenihubiria akaniombea sala ya toba, na nilikuwa na marafiki kule kwingine, tulikuwa na marafiki mengi sana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yule rafiki yangu akaja akaniambia, hebu twende mahali kidogo nisindikize. Mimi namwambia mimi sitaki huko. Ananiambia hatuendi kule, mimi nataka unisindikize mahali. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na nimeokoka juzi. Kapiga kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikajikuta niko huko. Tumsifu Yesu. Lete. Nikaletwa. Namwambia ndugu yangu, si unajua tu, wewe tulia. Tena huyo huyo tena nikakunywa excess. Tumsifu Yesu. Akahakikisha yani nimebugia. Alipokuwa tunarejea nyumbani, akakimbia kwa yule ndugu, akamwambia, angalia yule mtu uliombea sala ati ameokoka. Yule ndugu akaja akanitazama, nilikosa la kumwambia. Tumsifu Yesu.
Amen.
Maana nimeshikwa guilty. Sasa mimi nifanye nini jamani? Tumsifu Yesu.
Amina.
Kamwambia tu ndugu, wewe endelea kuniombea maana hata mimi sijielewi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndio Paulo anasema ya kwamba mtu akighafilika katika kosa lolote aregeshwe kwa upole na aregeshwe kwa roho. Tumsifu Yesu.
Amen.
Maana nilikuwa nimezaliwa, sasa nachanganya chakula na mchanga. Si mnajua mtoto mdogo vile alivyo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Hata hivi sasa bado sisi ni watoto wachanga. Tumsifu Yesu. Bado tunachanganya, tuko katika hiyo hali. Usinicheke hata wewe pia. Kumbuka mahali ulitoka. Tumsifu Yesu.
Amen.
Ndio Paulo anasema turegeshwe katika upole na upendo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana ni Kristo anatutengeneza. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kurudisha mteule nyuma. Tumsifu Yesu.
Amina.
Huko nimepita, nilikuja nikawacha kabisa, na siku hizi sitaki huko pia. Tumsifu Yesu. Lakini ndani ya nyumba ya Mungu pia hayajaishia hapo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Hata kama umesimama, kunayo mambo yanakuregesha nyuma. Tumsifu Yesu. Si ulevi peke yake ama huko kwingine. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kunayo mambo yanaweza yakakuregesha nyuma ama yakakutoa katika wokovu na yakakuweka nje. Tumsifu Yesu. Na ukawa umeanguka tena. Tumsifu Yesu. Ndiposa Paulo aliona mambo haya ya akasema ya kwamba tukighafilika ama mmoja wetu akighafilika, akitolewa nje na yule mwovu shetani, basi akaweze kufuatwa na kuongeleshwa vizuri na kuregeshwa katika upendo ili arudi katika zizi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Nikiingia hapa kanisani kulikuwa na watu wengi, kanisa lilikuwa limejaa. Hata saa ingine ukichelewa kupata nafasi ilikuwa labda ukae nje. Tumsifu Yesu.
Lakini wako wapi? Tumsifu Yesu.
Amina.
Watu ambao walikuwa wameokoka, wananena na lugha, wanasikia Roho anasema nini, lakini wako wapi? Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo katika safari ya imani usijisifu. Wakati wowote unaweza ukagafilika, lakini swali, je, ukigafilika ufanyweje? Uregeshwe katika upole. Na tena yule ambaye anakuregesha naye pia ajiangalie asije akaangushwa. Tumsifu Yesu. Maana anayeanguka ni rahisi sana kukuangusha usipochunga. Tumsifu Yesu. Siku moja nikapigiwa simu na ndugu mmoja ambaye tunashiriki katika kanisa hili, akaniambia, mtumishi, nakuuliza, yaani mimi kukuja Bombolulu nafanya kazi bure? Tumsifu Yesu.
Amen.
Nikamuuliza, kwa nini kusema hivyo? Akasema, mimi nimevunjwa moyo kabisa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Nimeambiwa sina maana yoyote katika hiyo kanisa. Kwa hivyo mimi nimeamua nikae nyumbani. Tumsifu Yesu.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye amevunjika moyo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Anahitaji kuregeshwa kwa upendo na upole. Tumsifu Yesu.
Amen.
Akaniambia, mimi nimeambiwa nifanye kitu fulani, lakini hiyo kitu sijakifanya. Sasa hiyo ikafanya nikaambiwa basi sifai. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini nikamwambia, wewe uliletwa na nani kanisani Bombolulu? Si Mungu alikuzungumzia mahali ulikuwa? Huyo aliyekuambia mlikuwa mmeonana? Hapana. Mlikuja kujuana Bombolulu? Eh. Basi wewe sikiliza yule aliyekuleta, wacha kusikiliza huyo anayekuvunja moyo. Tumsifu Yesu. Kwa sababu yule aliyekuleta ndiye anajua ile kazi aliyokuitia pale.
Amen.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Kwa hivyo usivunjwe moyo na maneno ya mtu, bali fuata Yesu aliyekuleta. Akaniambia, kwa hivyo ni hivyo. Nikamwambia ni hivyo, wewe rudi kanisani. Akarudi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Umemrejesha katika upendo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna watu wengi wametoka katika makusanyiko, sio hili peke yake, kwa mambo ya kuambiwa, mambo ya kuvunjwa moyo, mambo ya kukejeliwa. Tumsifu Yesu. Wakaona kama wokovu ni huu, na ikae. Tumsifu Yesu. Afadhali nirudi kule nilikotoka. Tumsifu Yesu. Lakini wanahitaji kutembelewa na kutiwa moyo, kuambiwa, ndugu au dada, usichoke, safari ya imani ni ngumu, inahitaji uvumilivu. Tumsifu Yesu. Vumilia tu kidogo, utaona ukuu wa Bwana. Tumsifu Yesu. Watu wa Mungu wanahitaji kuambiwa maneno mazuri ya kuwaleta katika Mungu wao. Tumsifu Yesu. Hata wewe usijisifu, usione ya kwamba umesimama. Unaweza kumbana na mambo, hii Biblia ukaiweka kando. Tumsifu Yesu. Lakini kwa sababu ya Kristo, angalia pale msalabani, mtu akafa kwa ajili yako, alafu umsaliti, si vyema mtu wa Mungu. Tumsifu Yesu. Angalia Kristo peke yake, wacha kuangalia mwanadamu anaye kunena. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ya Kristo fanya tu. Tumsifu Yesu. Wachana na mambo ya wanadamu. Tumsifu Yesu. Makusanyiko mengi, watu wanaacha kukutanika, watu wanaacha Mungu kwa sababu ya kunenwa, kwa sababu ya kuvunjwa moyo, kwa sababu moja au nyingine. Lakini tunaambiwa ya kwamba tukaweze kuumbika roho ya upendo na ya upole, tuwaregeshe watu hao katika njia ya kweli, na njia ya kweli ni kuwarejesha katika Kristo Yesu. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa pili.
Ndio.
Mkichukuliana mzigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Mkibebeana mzigo na kuitimiza sheria ya Kristo. Tumsifu Yesu. Mtu akiwa ana mzigo, ana matatizo ambaye anamsumbua, ili tukaweze kumuelewa, tumchukulie mzigo. Kama ni maombi, tuchukue maombi kwa ajili ya tatizo la mtu kama yule. Tumsifu Yesu.
Amina.
Katika hiyo hali ni kuitimiza sheria moja ya Kristo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Najua hiyo mnafanya. Mtu akija na shida hapa, huwa nasikia kuna vikundi vya maombezi vinakuja pamoja, si kweli? Vinaombea mtu kama yule, naye Kristo hufanya nini? Anatenda. Tunasikia maushuhuda haya hapa ya kwamba nilikuwa ABCD, lakini watumishi wa Mungu walipokuja wakaniombea, nimefunguliwa. Si kweli? Basi wewe ni mmoja wa kutimiza sheria ya Kristo aliyekuita. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuchukuliane kwa upendo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kanisa liko empty, si hili peke yake, ni mengi, kwa sababu kuna mambo mengine huwa tunachukulia hivi hivi, lakini leo Paulo anasema ya kwamba mtu yeyote anaweza akaghafilika, mmoja wetu anaweza akaghafilika kwa kosa lolote. Unajua, ukiwa umekwazwa hata kuomba huwezi kuomba. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unaanza kufikiria, yani roho hugeuka, unaanza kufikiria vitu zingine, hasira inaanza kuchemka ndani mwako, unaona mambo hayaendi. Tumsifu Yesu. Unahitaji mtu wa kando akuongeleshe, akuregeshe, akutie moyo. Tumsifu Yesu. Maana safari ya imani ni ngumu. Tumsifu Yesu. Endelea mtu wa Mungu.
Tatu.
Ndio.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 4.
Ndio.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtu akiona mimi sasa naongea na Mungu, bado mtumishi wa Mungu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Waweza kuwa unaita mbingu ama unamuita Mungu na anashuka anatenda, lakini tusijisifu kwa haya. Tumsifu Yesu. Bado tunyenyekee kwa sababu tungali katika mwili huu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Maana mwili na roho hushindana. Leo umeongea na Mungu, kesho unaongea na shetani. Tumsifu Yesu.
Amen.
Hivyo ndivyo tulivyo. Leo umeimba waimbaji mpaka uwepo umeshuka. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kesho kikwazo kimeimba, kimeingia katika praise and worship team. Imeenda furaha. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa shida ni nini? Kikwazo kimeingia. Lakini jana watu walikuwa katika nia moja. Tumsifu Yesu.
Amen.
Wakiwa wanalenga lengo moja ya kwamba tunamsifu Mungu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kesho kikwazo kimeingia. Mimi hupenda kushambulia hao waimbaji. Tumsifu Yesu. Mimi si mwimbaji.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Huwa naambia kuna kitu mmeimba leo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Leo zero. Sijabarikiwa mimi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini wakiimba vizuri nasema leo nimebarikiwa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa nikikwambia leo zero, nenda ufanye bidii ili kesho ufanye nini? Uimbe vizuri. Tumsifu Yesu. Maana niko hapa kwa ajili yako. Tumsifu Yesu. Kwani Mungu angetuumba sisi tuwe waimbaji hapa? Ama wewe ukuje uimbie hizi viti na hakuna mtu anasikiza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amenifanya mimi nisiwe mwimbaji Ili uniimbie mimi, amenituma mimi. Tumsifu Yesu. Nisikie nipeleke ripoti. Kwa hiyo ukiimba vibaya nitapeleka ripoti mbaya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na ukiimba vizuri unasema leo bwana wako wame.
Amina.
Kwa hivyo usiniambie kama unaona hatujui kuimba, njoo uimbe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Usiniambie hivyo maana mimi sijui kuimba. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini niko na section yangu. Si mnajua inafika. Baada ya majuma mawili kutakuwa na kifungu hapa. Tumsifu Yesu. Kutakuwa na hiyo ndio yangu hiyo. Tumsifu Yesu. Lakini wewe niimbie tu nikiona raha. Tumsifu Yesu. Ukiniimbia nikiona raha, nitapeleka ripoti nzuri. Na unajua ripoti nzuri ni gani? Nitaomba Bwana zidi kubariki waimbaji. Naona wanaimba vizuri. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini kama umeimba vibaya, ati kwa sababu kikwazo kiliingia, sitasema wale jamaa, Bwana leo hawajanibariki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sababu Mungu ametuweka tukue hivyo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini usinikasirikie katika nyumba ya Bwana, hatukasirikiani. Tumsifu Yesu. Tunaweza kutofautiana, lakini wewe ni ndugu yangu na wewe ni dada yangu, huwa nakukumbuka katika maombi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tusijisifu, usijisifu kwa sababu umefanya vizuri. Wacha Yesu akusifu. Tumsifu Yesu. Wacha Yesu akusifu. Usipende sifa za wanadamu, wacha mwenye aliyekuita akusifu. Tumsifu Yesu. Ukipenda kusifiwa, basi jua kuanguka kuko karibu. Tumsifu Yesu. Lakini wacha sifa zimrudie Bwana. Tumsifu Yesu. Endelea, mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 5.
Ndio.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. 6. Mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kila mtu atabeba msalaba wake ama mzigo wake mwenyewe. Tumsifu Yesu. Kile ambayo unafanya chini ya jua kinahesabiwa ama kinarekodiwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Ukifanya kazi ya Mungu vizuri, kunaye malaika ambaye ana rekodi, ako na rekodi zako. Tumsifu Yesu. Ukifanya kazi ya Mungu vizuri, utavuna mema. Tumsifu Yesu. Na ukifanya kazi ya Mungu vibaya, utavuna kulia na kusiaga meno. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tufanye kazi ya Mungu vizuri, tusije tukajuta baadaye. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tunayo kazi ya kuifanya katika nyumba ya Bwana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha Mungu mwenyewe achukue utukufu wake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Turejeshe wenzetu katika njia ya Kristo ili wasije wakaangamia. Tumsifu Yesu.
Amen.
Amina.
Maana watu wanaingia kweli katika safari ya imani, lakini pia wanatoka kwa sababu ya sisi wenyewe ambaye tuko ndani ya imani. Tusiwe hivyo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi nimepokea mambo mengi, watu wanakuja saa ingine kwangu kuniambia mambo, hata huyo Elena siku ingine akiwa si sahihi, lakini hizo siku za nyuma. Tumsifu Yesu.
Amina.
Elena alikuja akaniambia mimi narudi kwa Mungu. Tumsifu Yesu. Elena anadanganya
Kweli.
kwa sababu mimi nimeambiwa mambo mengi ambayo mimi siyaelewi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikamwambia Elena, Elena, ujue aliyekuita alikutoa huko. Sasa ukirudi huko sijui ni nani atakutoa huko. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na sasa itakuwaje? Nikamwambia endelea kumwabudu Mungu, endelea kumtukuza Mungu, utaona ukuu wa Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Elena ndio huyu amesimama Hata juzi alihubiri hapa akanibariki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni mtumishi huyu, naweza kusema ni mwalimu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akitoa neno tunabarikiwa. Kwa hiyo mtu anapokuja kwako akiwa ameghafilika ama amekwazwa, usiwe kikwazo zaidi kwake ama usimpoteze, bali mrejeshe katika upendo wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na kama angekuja aniambie yale ambayo yako moyoni mwake, na nimwambie basi kama umefanywa hivyo, basi hata hii kanisa ni kanisa gani? Hata nami pia ningevunjika moyo, nimwambie basi tuanguke sisi wote. Wewe rudi kwa Mungu na mimi narudi kule kwa kwangu. Kanisa libaki vile litabaki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini tunatiana moyo katika mambo yote. Si vibaya kusikiliza maneno ama si vibaya kuongea, lakini wale ambao wanaongea ni wazuri kwa sababu gani? Wanatufanya tukue katika imani. Tumsifu Yesu. Unaposikia mwenzako ameongea neno zito kwako, usimkasirikie. Tumsifu Yesu.
Amina.
Bali zidi kumpenda na kumuombea, naye tena Mungu amependa iwe hivyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Usione neno lime mtumishi ama mwokovu mwenzako ama ndugu mwenzako ameongea neno baya kwako ukamkasirikia. Hapana, Mungu amependa iwe hivyo ili upimwe ile imani yako inaweza kustahimili ama inaweza kushuka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa ukistahimili, imani inapanda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa tumepitia mambo mengi sana, lakini bado tunapendana hivyo hivyo. Tumsifu Yesu. Usiwe ni mmoja wa kumwambia basi achana na hiyo kanisa, enda kanisa lingine. Hapana, hata kule pia wako ambaye watakudunga msumari. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana Yesu amewaweka. Tumsifu Yesu.
Amen.
Mara nyingi huwa tunaambiwa kusengenya ni dhambi. Tumsifu Yesu. Kusengenya sijui kama ni dhambi, lakini mimi napenda kusengenya. Tumsifu Yesu. Sasa sijui kama natenda dhambi, lakini wacha niseme ni udhaifu wangu. Si niseme ukweli ili ukweli niweke huru, ama
Sema ikutoke.
niseme ukweli, ukweli uniweke huru, si kweli? Sijui kama ni dhambi ama si dhambi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwani tunapokuwa tunaongea juu ya ama kusengenya ni nini? Nani anaweza kuniambia kusengenya ni nini?
Kusengenya kwa uzuri au kwa ubaya? Kwa kutengeza ama
Hayo Teresia, basi tuambie.
Kusengenya ni kuongea mtu kinyume.
Kuongea mtu kinyume. Hiyo
Yaani katika lile jambo unalolitenda jema, mimi sioni zuri katika hilo. Yaani linanikwaza mimi, sasa inabidi nikuchafue.
oh, kusengenya mtu kwa ubaya, si ni kweli?
Lakini wewe unamaanisha, wewe unasema kusengenya kwako unamaanisha kwamba unaona kama nikija, unaona kama vile unasema waimbaji hawakuimba vizuri.
Ndio.
Ule ni ukweli, unasema ni ukweli, si kusengenya, lakini ule ni ukweli ambao uliopo. Kuna jambo ambalo labda halifanyiki vizuri kwa kanisa, alafu wewe linakutatiza, yaani unasikia kutatizika, ufurahi. Lakini sasa shida ni kwamba ulisemi watu wakaelewa kwamba kuna shida hapa, watu warekebishe. Amen.
Sasa tuiteje huko kusengenya?
Ngoja niongeze pia kidogo. Kwa mfano tuseme kama Azai. Tunaona sisi kama wateule amerudi nyuma.
Ndio.
Tunaweza kaa mimi na wewe kwa mfano tumzungumzie kuhusu kumsaidia au kumfanyia kama vile umesema au kumfuata. Tunaweza kaa tusemesane mimi na wewe na mwingine ya kwamba huyu ndugu yetu mbona tunaona anaenda hivi, naona huyu ndugu yetu aende vizuri.
Sasa tufanyaje? Ni tumfuate ili tumsikize, tuweze kumsaidia kwa maombi. Hiyo pia ni kusengenya, lakini kwa uzuri. Barikiwa.
Amina. Mpatie huyo mwingine hapo nyuma huko.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtumishi ameuliza maana ya kusengenya ni nini? Maana ya kusengenya ni kukaa katika kikao, kumnena mtu ambaye hayupo pale kwenye kikao, iwe ni kwa ubaya, iwe ni kwa uzuri. Kusengenya ni kumnena mtu na wengine na hayupo pale kwenye kikao, aidha iwe kwa uzuri au kwa ubaya. Ndio maana ya kusengenya.
Sasa hapo ndio nilikuwa napataka. Tumsifu Yesu. Wewe Magina Joko karibu nyinyi kama mmepata. Tumsifu Yesu. Kusengenya, mimi nasengenya, lakini nimechukua sehemu. Tumsifu Yesu. Ninasengenya kutengeneza. Tumsifu Yesu. Lakini sisengenyi kuangamiza ama kuharibu. Tumsifu Yesu. Kwa mfano, mtu akikuletea habari, pengine mtu amekwazwa ama na jambo ambalo linamsumbua kuhusu mwenzake, si atakuelezea. Tumsifu Yesu. Maana mtu huyu anahitaji urejesho. Tumsifu Yesu. Sasa anapokuelezea utasikiza, alafu sasa it is either utaingia dhambi kwa kumpoteza ama utafanya kazi nzuri ya kusengenya kwa kumrejesha katika Kristo. Tumsifu Yesu. Sasa mimi nimechukua sehemu ya kurejesha, lakini mimi ni msengenyaji namba 1. Wacha niseme tu ukweli. Kama nafanya makosa Mungu anisamehe, lakini nitasengenya kwa kurejesha mtu yule atoke katika ile hali ambayo alikuwa imemtatiza, aweze kurudi katika Kristo, aendelee na safari ya imani. Tumsifu Yesu. Sasa wewe kama hujui, sema mimi nataka kukaa mtakatifu, sitaki stori ya watu, mimi na Yesu tu peke yake. Tumsifu Yesu. Yaani mtu akija, ndugu fulani, mimi bwana kuna huyu na huyu, huko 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 huko, sitaki uniletee masengenyo hapa. Anaenda. Sasa umemsaidia ama hujamsaidia? Umempoteza. Tumsifu Yesu. Mwingine akuje, bwana mimi bwana mimi masengenyo sitaki, sitaki. Wacha nikwambie, kule kwetu kuna mlevi mmoja alipita mahali akasikia watu wanapanga njama ya kuua mtu, na akasikia ile habari, akaenda akalewa, akamwendea yule mtu, lakini hakumwambia mambo ya kueleweka. Katika ule ulevi akamwambia, wewe sijui kama utafika next week, na akaenda. Sasa yule badala angefuata ule mshenee, si wa mama mnaitanga mshenee, wewe umesema hivyo kwa sababu gani? Angeambiwa kile kinapangwa kinyume chake, yakisema mlevi wa kawaida kawaida huyu. Nakwambia 3 days later huyo mtu aliangushwa. Tumsifu Yesu. Ndio wale waliokuwa karibu wakasema, lakini yule mlevi alisema, kwani hii kitu ilikuwaje? Ndio ikaja ikagundulika ya kwamba kuna njama fulani ilipangwa, mlevi alisikia, lakini alimwelezea mwenyewe, lakini hakuchukua hatua. Tumsifu Yesu. Laiti angechukua hatua, angeambiwa imepangwa ABCD, kwa hivyo jiepushe na watu wale, angepona. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo usikatae kila kitu kinachokuja kwako. Inaweza kuwa ni ujumbe unaletewa wa kukuokoa wewe ama wa kukuangamiza. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mimi napenda sana watu wakija kwangu kuniletea maneno. Wewe lete habari yoyote, iwe mbaya iwe nzuri, wewe lete, mimi nitapokea, mimi sitakataa. Lakini niko kwa sehemu ya kurekebisha. Tumsifu Yesu. Sio ya kuharibu. Tumsifu Yesu. Itakuwa ni makosa kama umepata habari hiyo ya kusengenya alafu wewe uendelee kuharibu. Tumsifu Yesu. Itakuwa haufanyi kazi ya Mungu vizuri. Tumsifu Yesu. Tulikuwa tumefika wapi, mtumishi wa Yesu?
Ndio, endelea mpaka 10 tufike.
Mstari wa 7.
Yes.
Msidanganyike,
Tusidanganyike.
Mungu hadhihakiwi.
Ndio.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
ndicho atakachovuna. 8. Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Yeye apandaye kwa mwili,
katika mwili wake atavuna uharibifu.
katika mwili atavuna uharibifu.
Bali yeye apandaye kwa Roho,
Bali yeye apandaye kwa Roho,
katika Roho atavuna uzima wa milele.
katika Roho atavuna uzima wa milele. Tumemalizia kabisa.
Bado 9. Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tena tusichoke katika kutenda mema.
maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Mstari wa 10. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Ndio? Ndio. Hasa jamii ya waaminio. Tumsifu Yesu. Usione ndugu yako ameokoka anapitia changamoto ukamcheka ama ukamsema kwa ubaya, bali kuwa sehemu ya ile shida yake. Tumsifu Yesu. Ndugu yako akiwa anapitia changamoto, kuwa sehemu ya ile shida yake, maana huko ndio kutenda mema, na katika kutenda mema tutavuna kwa wakati wake, kwa sababu Yesu alikuja hapa ulimwenguni kutenda mema, na kutenda mema sisi tunaiga kutoka kwake. Tumsifu Yesu. Hapo mbele kuna neno limepita kidogo, inasema ya kwamba mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake. Tumsifu Yesu. Tumesikia kitu kama hivi, tumelisoma hapo. Mwanafunzi ni amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Tumsifu Yesu. Mwanafunzi ni nani? Mwanafunzi
Mimi hapa
ni Elena, eh? Na mkufunzi eh?
mchungaji.
Mchungaji. Wangapi wanasema ni mchungaji? Hamjui? Wangapi wanasema si mchungaji? Kwa hivyo hamjui.
Nje
Yohana 7, Yohana 15 mstari wa 7. Hebu nani soma
Kitabu ni Yohana mlango wa 15 mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Yohana Mtakatifu. Ndio. Ndio. Endelea. Ndio. Ndio. Endelea.
8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Hapo. Tumsifu Yesu. Anayeongea maneno haya ni nani? Yesu Kristo. Si ni kweli? Kwa hivyo ninyi ni wanafunzi, mkufunzi ni nani?
Yesu Kristo.
Tunajifunza kwa kutoka kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Hata huyo mchungaji naye anajifunza kutoka kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Sasa mnaona vile mnaanguka mtihani. Tumsifu Yesu. Mwana mchungaji naye anahitaji kutoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu Kristo. Ijapokuwa mchungaji apewe heshima yake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Mchungaji asikosewe heshima, apewe heshima yake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini kwa kila jambo tumuulize nani? Kristo. Mchungaji kama kuna shida unamwelezea, anakuombea kwa nani?
Kwa huyo huyo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kwa hivyo neno linatuambia kwamba mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake, ambaye ni sisi ni wanafunzi, Kristo ndiye
Mkufunzi.
tunajifunza kwake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Wewe ukitoka kwako asubuhi, huwa ukipiga dua yako namwambia Yesu Kristo, ninaenda kwa kibarua, uniongoze vizuri ili nifike, na ninapofika nipate riziki. Si ni kweli?
Ndio.
Kila mmoja ambaye ako katika imani anaomba ile ombi akiamka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Umemshirikisha nani?
Kristo.
Kristo katika kuenda na kufanya kazi. Unapoenda ukifika kazini pale kwako, unasema ni asante Kristo, maana umeniongoza nimefika. Maana hata ningepata ajali barabarani, lakini sikupata, nimefika. Sasa nataka unipe nguvu za kufanya hii kazi vizuri. Haya, siku inapita, unaelikiza siku yako. Haya, unaporudi nyumbani unasema Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu umenilinda, nimeenda kibaruani hata nimerudi salama. Si ni kweli?
Ndio.
Na hata riziki nimepata.
Nimepata.
Haya, unapoenda kulala kuna mapepo wa usiku wa kunyonga watu, si ni kweli?
Ndio.
Unasema sasa ninaenda kujipumzisha, sasa ninaomba tena unilinde na hawa majamaa wasije wakaninyonga.
Nyonga.
Haya, ukilindwa tena kukipambazuka vizuri kama leo, unasema ninakushukuru. Hata leo mimi nimesema ninakushukuru Yesu kwa sababu leo nimelala fofofo hata nimeamka salama. Unafanya nini? Unamshirikisha Kristo Yesu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini pastor apewe heshima yake. Sijasema usimshirikishe kwa kila jambo, lakini kile ninataka ujaribu kujiombea wewe mwenyewe, si kila wakati pastor. Sasa unajua wewe unaambia pastor, pastor hana uwezo. Sasa naye anaenda
Kwa Baba.
kwa baba. Si vibaya, ni vizuri, lakini jifunze wewe mwenyewe kuomba. Tumsifu Yesu.
Amen.
Maana tunaambiwa tuombe bila kukoma. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Najua ninayo mengi ya kusema, lakini wacha niseme hamwezi kustahimili. Wacha tufikie hapo. Siku nyingine Mungu akipenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante kwa neno lako ambalo umetufunza siku ya leo. Tumeweza kujifunza mawili matatu vile ilikupendeza. Baba, ninasema ni asante, ni wakati mzuri ambao Baba umetuletea neno lako. Wacha hili neno likaweze kufanya makao ndani mwetu, litubadilishe, na utukufu na heshima vikurudie wewe daima. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amina. Mimi hupenda kufundisha watu wakicheka, yaani kufurahi sisi wote ndio huwa naweka vichekesho na mbarikiwe sana.
Tumsifu Yesu wapendwa. Naamini sote tumesikia neno la Mungu. Tumsifu Yesu. Cha msingi wewe na mimi ni kudumu katika wokovu. Wapendwa, safari ya kwenda mbinguni si rahisi, kuna milima na mabonde, lakini cha muhimu ni kuzuia imani na kusonga mbele. Tumsifu Yesu. Sina mengi, ni hayo, barikiwe. Tusimame